إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi Waislamu waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, enyi Waislamu waja wa Allah, al-yawmu yawmul Eid, leo ni siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar. Leo duniani kote kwa Waislamu ni yaumul Eid. Mataifa mbalimbali, watu tofauti tofauti wanasherehekea leo kwamba ni siku ya Eid, Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Tuangalie mahujaji leo wapo katika kuchinja vichinjo vyao. Ma'al asaf, kwa masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu leo wamefunga. Haya ni masikitiko makubwa. Ibada hii, ibada ya Eid al-Adha, ina mafungamano makubwa na wale waliopo katika mji wa Makka. Jana walisimama Arafa, leo Muislamu anafunga Arafa. Anafunga Arafa gani? Hali ya kuwa mahujaji wapo katika hali ya kuchinja, alafu leo kuna watu wamefunga Arafa. Haya ni masikitiko yaliokuwa makubwa, na hili halijawa ni kwa sababu ya Waislamu kukaa mbali na kujifundisha dini yao. Hawataki kuisoma dini yao, hawataki kupoteza muda wao kwa sababu ya kuisoma dini ya Allah. Watakuwa kila siku wanaburuzwa, kila siku wanapelekwa, kiasi ambacho hata zile akili zao walizojaliwa na Allah tabaraka wa taala za kuweza kutafakari na kufikiria, wanashindwa kufikiria Waislamu katika zama tulizokuwa nazo. Anasema mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda, ni sahaba ambaye aliishi umri mrefu. Alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, lau bu'ithu salaful awwal, lau wakafufuliwa Wema waliotangulia, akiwakusudia masahaba wenzie wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau wakafufuliwa katika zama tulizokuwa nazo, ma alimu min ad-dini shay'a, wasingetambua kitu chochote katika dini, yani wasingefahamu kwamba hawa ni Waislamu wameshikamana na dini, illa fi salah, labda katika swala ndio wangefahamu, aha, kumbe hii ni dini. Na swala zenyewe Waislamu wanaziswali, hawaswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo Waislamu, watu wanatakikana wahakikishe wanazitumia akili zao vizuri na wanaisoma dini ya Allah. Kwa sababu hii imepelekea mimi nizungumze katika khutba hii ya Yaumul Eid. Anwani ya khutba hii itakuwa inasema Kipalapala. Kipalapala, wama adraka ma Kipalapala. Kipalapala ni nini? Kipalapala ismu makani, ni jina la sehemu. Madinatun min aqsa almadina, ni mji ambao upo pembezoni mwa mji. Kana nnasu fi Kipalapala qabla maji'u rajulun minhum, walikuwa watu katika mji huu wa Kipalapala kabla ya kuijiwa na mtu ambao wa mfano wao, mtu anayetokamana na wao. Walikuwa fi jahiliyatin wa sharri, walikuwa katika ujinga mkubwa na shari ilokuwa kubwa. Falamma arada Allahu idharu dinihi, Allah alipohitaji kuidhihirisha dini yake, dini ya sawasawa, wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhtara Allahu rajulan minhum, Allah alimchagua mtu katika wao wa Kipalapala. Watu baada ya kuwa katika jahiliyatin wa sharri wa amayatin min ash-sharri, walikuwa wamebobea katika ushirikina wa hali ya juu, wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala, wa dhulmin, na walikuwa katika dhulma ya hali ya juu. Wakanu yaabuduna alihatan thalatha, na walikuwa wakiabudu miungu mitatu badala ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa kuntum ya ashab alkipalapala, nakumbukeni mlivyokuwa enyi watu wa Kipalapala, la taqumuna as-sala, hamsimamishi sala kama amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuamrisheni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa arsala Allahu alaykum, Allah akakuleteeni mtu, Allah tabaraka wa taala akakuleteeni mtu, wa huwa kana ya'budu kama kuntum ta'budun, na yeye hapo mwanzo alikuwa akiabudu kama ambavyo mlivyokuwa mkiabudu nyinyi. Fahadahu Allahu ala alkitabi was sunna, Allah akamuongoza katika kitabu chake ambacho ni Qur'ani al-Karim na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'allamahu ma yasha, na Allah akamfundisha yale aliyoyataka ayafahamu Allah tabaraka wa taala. Baada ya Allah kumfundisha na kumfahamisha dini alhaqiqi, dini ya sawasawa, liyuallimukum kalima tauhid, ili aje kukufundisheni neno la tauhid, akufundisheni la ilaha illa Allah, nini maana yake, akufundisheni la ilaha illa Allah, yapi makusudio yake. Fajaa maahu alhaq, akaja pamoja naye haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, akawa ni mwenye kukufundisheni. Allah tabaraka wa taala akaja na haki hiyo ili aweze kukufundisheni, kukuelekezeni yalikuwa mazuri, kama arsala Allahu sayyida alkhalqi, kama Allah ambavyo alivyomtuma bwana wa viumbe Mtume sallallahu alayhi wasallama Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Alimtuma Allah tabaraka wa taala katika mji wa Maka Na wao walikuwa wamezama katika ushirikina wa hali ya juu. Mnafahamu katika mji wa Maka namna walivyokuwa watu walikuwa wakimwagana damu wao kwa wao, watu walikuwa wakiuana wao kwa wao, walikuwa wakimshirikisha Allah. Kulikuwa kuna miungu mingi sana katika mji wa Maka. Allah tabaraka wa taala akamtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie waseme la ilaha illa Allah, awaambie wamtaje Allah mmoja, wamwabudu Allah tabaraka wa taala, fayuflihu, ili waweze kufaulu, ili waweze kutengamaa katika mambo wanayoyafanya. Famaha Allahu bihi shirk, Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam shirki katika mji wa Maka ikaondoka. Arsalahu Allahu jalla fi ula rahmatan lil alamin, Allah alimtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni rehma kwa viumbe wote, nadhira wa bashira, awe ni mwenye kuwabashiria watu na kuwaonya watu, bashiran liman amana bihi, awe ni mwenye kubashiria kwa wale watakaomwamini na watakaoshikamana na mafundisho yake, nadhiran liman asahu, na awaonye wale ambao watakaokwenda kinyume na mafundisho yake, wasadda an sunnatihi, na wakaenda kinyume na mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fafarraqa Allahu bihi baina alhaqqi walbatil, Allah akapambanua akaonyesha hii ni haki na hii ni batil. Allah akapambanua kwa kumleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu Maula subhanahu wa ta'ala, Allah anasema ndani ya Qur'an katika suratul Maida, Allah tabaraka wa taala anasema ya ahla alkitab, enyi watu mliopewa kitabu. Wanakusudiwa Mayahudi na Manasara, enyi watu ambao mmepewa kitabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, amekujieni mtume wetu ambaye anakubainishieni kathiran mimma kuntum, mengi katika yale mliokuwa mkiyaficha katika miongoni mwa mambo katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wayafu an kathir, na anasamehe yaliyokuwa mengi. Mauzi mbalimbali walimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ana aqulu ya ahla Kipalapala, na mimi ninasema kuambia enyi watu wa Kipalapala, qad jaakum akhukum hadha, amekuja huyu ndugu yenu, ameletwa na Allah tabaraka wa taala ili aweze kukuambieni yale mengi ambayo mwanzo mlikuwa mkizania kwamba hayo ni dini, mwanzo mlikuwa mkizania kwamba hayo ni ibada, mnamwabudu Allah tabaraka wa taala kama ibadatul azlam, kama vile kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, kuabudu wachawi, kuabudu wapiga ramli, kuabudu makaburi, kuabudu mambo mbalimbali, wahtifalati bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi walifahamu ni ibada na watalipwa mbele ya Allah, kumbe la, hiyo si ibada. Wal khitma, na amekuja kukubainishieni swala la kumsomea maiti Qur'an halina faida na wala halimnufaishi. Lakini pia washirkun kabiruha wa saghiruha, na amekuja kukubainishieni shirki zilizokuwa kubwa, lakini pia na shirki zilizokuwa ndogo. Wadhihabu ila alkahinati, na kwenda kwa wale wapiga ramli, kwenda kwa waganga, wasuhara, na kwenda kwa wachawi mbalimbali kwa ajili ya kutazama, kupiga ramli. Amekuja kukubainishieni haya mambo ni haramu. Muislamu hatakikani akayatekeleza haya. Fabada yuallimukum dinikum alhaqiqi, akaanza kukufundisheni dini yenu ya sawasawa, dini ambayo ameiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana yuallimukum at-tauhid, akaanza kukufundisheni tauhid, nani anastahiki kuabudiwa.
Nani anastahiki kuombwa? Wayanhakum 'ani shirki, na akaanza kukukatazeni kunako mambo ya shirki. Wa kana yaqulu lakum, na alikuwa akisema anawaambia, ashirku la yanfa'ukum, shirki haiwezi kukunufaisheni. Jiulize Muislamu, au wajiulize wale ambao daima maisha yao ni kwa waganga, daima maisha yao ni kumshirikisha Allah, mpaka leo wamepata faida gani? Tangia miaka hiyo mtu aliyeanza kumshirikisha Allah, tangia miaka hiyo mtu alipoanza kwenda kwa waganga alipata faida gani? Akawa ndugu yenu anakuambieni ashirku la yanfa'ukum, shirki haiwezi kukunufaisheni, wala yadhurukum, na wala haiwezi kukudhuruni. Akawa maneno haya anakuambieni. Wakana yuallimukum ash-shahada, na akawa anakufundisheni shahada ya la ilaha illa Allah. Wengi katika Waislamu wanatamka tu la ilaha illa Allah, hawafahamu maana yake, hawafahamu makusudio yake, hawafahamu nguzo zake, hawafahamu sharti zake. Akawa anakufundisheni kalima hii ya shahada ya la ilaha illa Allah, nini maana yake, nini makusudio yake, nini sharti zake. Wakana yuallimukum as-salah, na akawa vile vile anakufundisheni swala ile aliyoiamrisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, min qiyamihi, kuanzia mtu anaposimama namna gani asimame akiwa anaswali, ila ruku'ihi, mpaka anapokwenda katika rukuu, wa sujudihi, na mpaka anapokwenda kusujudu, namna gani asimame akiwa anaswali, namna gani arukuu akiwa anaswali, namna gani asujudu akiwa anaswali. Akawa ndugu yenu akikufundisheni mambo haya kwa sababu gani? Alla taquluna yawma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama, amama rabbakum, mbele ya Mola wenu, mkamwambia Allah, nahnu kunna la nadri, sisi tulikuwa tufahamu. Allah amekuleteeni mtu ambaye amekufundisheni tauhidi, anakufundisheni sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili siku ya kiyama msije mkatoa udhur na mkasema tulikuwa tufahamu, mkasema tulikuwa tufahamu, mkamwambia Allah tabaraka wa taala, kunna na'bud, tulikuwa sisi tukiabudu, kama kanu ya'budu abaana, kama vile walivyokuwa wakiabudu baba zetu, wa shuyukhana, na mashehe zetu. Watu wasije wakayasema maneno haya, sisi tulifanya ibada kama ambavyo tulivyowakuta wazee wetu wakifanya, na hatukufanya ibada kama ambavyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msije mkayasema haya. Na ndio maana Allah ndani ya Qur'ani akasema, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu watu wowote, hatukuwa sisi ni wenye kuiadhibu kaumu yoyote. Kwanza lazima tuipelekee mtume, tuipelekee mjumbe, kisha baada ya kufikiwa watu na mjumbe wakakatazwa, wakaamrishwa, wakaonywa, alafu wakikataa, Allah tabaraka wa taala atakuwa na haki ya kuadhibu. Kwa sababu gani? Tayari amekwisha kuwaletea mjumbe. Wa hadha akhukum min anfusikum, na huyu ndugu yenu anayetokamana na nyinyi wenyewe, arsalahu Allahu alaykum, Allah amemleta kwenu nyinyi. Allah tabaraka wa taala amemleta kwenu nyinyi. Alla taquluna yawma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama, kunna la nadri masunna, sisi hatufahamu sunna ni nini, ni nini maana ya sunna, hatufahamu. Wama tauhid, na tulikuwa hatujui nini maana ya tauhidi, wa shirki, na shirki ni nini, wal bid'a, na bid'a ni nini. Allah tabaraka wa taala akakuleteeni mtu katika nyinyi aweze kukuelekezeni haya na kukufundisheni. Wakana yaqulu lakum, na alikuwa akikwambieni as-sunnatu kadha wa kadha, sunna ni kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia ibada unazozifanya Maisha unaoishi, wa tauhidu kadha wa kadha, na tauhidi ni kumpokesha Allah, ni kumwabudu Allah peke yake. Ukiomba muombe Allah, ukiswali swali kwa ajili ya Allah, ukitaka kinga taka kinga kwa Allah, ukitaka msaada taka msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Wa mal bid'a, na akawa vile vile anakuelekezeni bid'a ni nini? Ni kufanya ibada ambayo hakuielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya yote ndugu yenu akawa akikuelezeni, ittabi'u, hakikisheni enyi Waislamu, hususan watu wa Kipalapala, fuateni yale ambayo wanakuelekezeni ndugu yenu, kwa sababu mkiyafuata yahdikum ila sabili rashad, atakuongozeni katika njia ya uongofu, njia ya kumfikia Allah tabaraka wa taala. Angalia baada ya haya yote aliyoyafanya, angalia baada ya haya yote aliyoyafanya, undhuru ila nnas, waangalie sasa watu, wajazauhum, na malipo ambayo siku zote wanawafanyia. Na hivi ndivyo ambavyo walivyofanyiwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kaanna Allah tabaraka wa taala, kana kwamba Allah amewanukuu kwenye Qur'an na akasema, faqalu, Allah tabaraka wa taala akasema, abasharan minna, hivi mtu mmoja tena anayetokamana na sisi, wahidan, mmoja, nattabi'uhu, tumfuate mtu mmoja. Haya maneno watu wa Maka walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah akawanukuu katika Qur'an, mtu mmoja tumfuate sisi, tena anayetokamana na sisi. Kwa ajili hii na tukimfuata mtu huyo, inna idhan la fi dalalin wa su'ar, tutakuwa sisi katika upotevu na tutakuwa na wenda wazimu, tutakuwa sisi ni vichaa. Tumfuate mtu mmoja. Hii ndiyo hali ya watu na Waislamu katika majibu ya kuwarudi wale ambao wanawaletea kheri katika milango yao na katika majumba yao. Kana yajibu alaikum, ilikuwa ni wajibu kwenu nyinyi, antuhibbuhu, mumpende, mumsaidie, mumkinge na muhakikishe mnapambana katika hali ya kumnusuru na kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakin ijtamaa rijalun minkum, walikusanyika watu miongoni mwenu, wanisaukum, na wengine wanawake miongoni mwenu walikusanyika, wa auladukum, na miongoni mwa watoto wenu, wa baadhi, na wengine wakawa ikhwani, ni ndugu ambao ni ndugu zake kabisa. Wamekusanyika hawa watu. Baadhi ya kukusanyika, ijtamau, vile vile walikusanyika ruhbana, mapadri mbalimbali, walkahinat, na wachawi wapiga ramli mbalimbali walijikusanya. Faqalu, na wakasema, nahnu jamaatul madhahib, sisi ni mjumuiko wa madhahebu. Watu wamekusanyika wanamume katika nyinyi, lakini pia walikusanyika watoto, walikusanyika mapadri, walikusanyika mashekhe miongoni mwenu, na wakukusanyika wachawi. Wajtamau waqalu, walikusanyika na wakasema, nahnu jamaatul madhahib, sisi ni mjumuiko wa madhahebu. Kwa nini walikusanyika? Kwa nini waliamua kufanya hivi? Hakuna lengo lingine. Ijtamau liyaqtuluhu, walikusanyika kwa sababu ya kumuua. Ijtamau liyaqtuluhu, walikusanyika ni kwa sababu ya kumuua. Hakuna lengo lingine isipokuwa ni hilo, hakuna lengo lingine isipokuwa ni hilo, ili waweze kuizima nuru ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah amekataa kwenye Qur'an, yuriduna an yutfi'u nur Allah, watu wanataka waizime nuru ya Allah. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah yeye ndiye anaitimiza nuru yake, walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun, hata kama washirikina watachukia na hata kama wasiokuwa Waislamu watachukia. Enyi Waislamu waja wa Allah, laula Allah, lau si kama Allah tabaraka wa taala, thumma akhukum hadha, Kisha huyu ndugu yenu mngekuwa na hali gani katika maisha yenu ya Kipalapala? Sangapi mngefahamu tauhidi ni nini? Sangapi mngefahamu shirki ni nini? Sangapi mngefahamu sunna ni nini? Laula Allah, lau si kama Allah tabaraka wa taala. Kisha ndugu yenu walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye wakajitahidi kumnusuru, wakajitahidi kumhami, mngekuwa wapi na dini yenu enyi watu wa Kipalapala? Hakikisheni mnazingatia na mnafahamu mfahamu ya kwamba neema imekuijieni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na hauwezi kufahamu neema mpaka ikuondokee. Leo unaweza ukadharau nafasi uliyokuwa nayo, au unaweza ukadharau afya uliyokuwa nayo. Ili ufahamu hiyo ni neema, subiri siku ikikuondokea ndio utafahamu kwamba ulikuwa katika neema kubwa ya Allah tabaraka wa taala. Enyi Waislamu waja wa Allah, hal raaitum mukabbirati sautia, nyinyi mnaona na mnasikia hizi spika zinazotoa sauti. Ama raaitum, hivi hamuoni auladakum yusalluna binnas, hamuoni watoto wenu wakiwasalisha watu? Hamsikii katika mukabbirati sautia, katika maspika watoto wenu wakiwasalisha watu? Lau kama si ndugu yenu huyu kusimama na kuwafikishia dini ya sawasawa, sangapi watoto wangesimama hapa na kuwasalisha watu? Sangapi vijana wangesimama katika mimbar na kuwahutubia watu? Sangapi vijana wangeifundisha dini ya Allah? Sangapi vijana wangewafikishia wenzao dini ya Allah? Lau kama si ndugu yenu kusimama na msaada wa Allah tabaraka wa taala. Nyinyi mnafahamu Waislamu namna hali zilivyokuwa mbaya katika maisha ya Waislamu. Wengi katika mashehe hawafundishi watu dini yao, wakiingia ni kuswali na kuondoka. Hatimaye wamewajaza ujinga wa hali ya juu kiasi ambacho mtu mpaka anakuwa afahamu sunna maana yake nini. Anajua sunna ni za watu fulani, sunna ni za watu fulani, sunna zinatakikana ni kwa kila Muislamu, na huwezi kutofautisha kati ya sunna na Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Jiulize Muislamu, sunna ndiyo inayokuelekeza wewe ukiingia msikitini uingie kwa mguu wa kulia, ukiingia chooni uingie kwa mguu wa kushoto. Sunna ndiyo imeelekeza. Alafu mtu anakuja anasema watu fulani ndio watu wa sunna. Wewe mwenyewe unatakikana uwe mtu wa sunna, kwani hakuna tofauti kati ya sunna na Uislamu. Sunna ni kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalieni kheri ambazo ndugu yenu wamezifanya, angalieni kheri ambazo ndugu yenu wamezifanya, alafu aturiduna an taqtulahu, kwa ajili ya kheri hizi mnataka kumuua, mnataka kumfunga, mnataka kumpa matatizo. Aturiduna an taqtulahu, mnataka kumuua kwa sababu hii. Allah ananukuu katika Qur'ani, ana maneno anasema Allah tabaraka wa taala, aturiduna an taqtulu. Allah tabaraka wa taala anasema ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu, mnataka kumwadhibu mtu, mnataka kumfunga mtu kwa sababu amesema Mola wangu ni Allah. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu kwa sababu ya kusema Mola wangu ni Allah tabaraka wa taala. Ubaya ulioje Waislamu kwa sababu hii ya kusema Mola wangu ni Allah. Atakutuluna rajulan atakutulunahu bisababi yuallimukum sunna, mnataka kumuua na matatizo mbalimbali kumletea kwa sababu anakufundisheni sunna, kwa sababu anakufundisheni tauhid, kwa sababu anakufundisheni swala, kwa sababu anakuelekezeni ibada alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anakukatazeni shirki, anakukatazeni kwenda kwa waganga, anakukatazeni kwenda kwa washirikina. Kwa sababu hii mnamchukia, kwa sababu hii mnataka kumuua. Hii si sawa Waislamu, lazima mbadilike na mfahamu ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi maisha yataenda bila tauhidi? Vipi maisha yataenda bila kuwakataza watu na shirki? Vipi maisha yataenda kama watu wafahamu sunna?
Vipi Waislamu atajitambua kama sunna za mtume wake azifahamu? Vipi Muislamu ataishi katika maisha ya dunia hii? Lazima Uislamu muyazingatie, na haya ni madhambi makubwa. Watubu ila Allah, na tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, tubieni kwa Allah kile aliyejaribu kufanya uadui katika dini ya Allah na kumfanyia uadui ndugu yenu huyu, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala. Ni madhambi makubwa, lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mshindi, kwani Allah tabaraka wa taala anasema inna jundana wa inna jundana lahumul ghalibun, kwa hakika jeshi letu ndilo lenye kushinda. Haijalishi watakuwa wawili, haijalishi watakuwa mmoja, maadamu umesimama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala lazima ushinde. Fanasarahu Allah, Allah akamnusuru wa dinihi, na akainusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ndiye anatuambia sisi waumini, anasema ya ayuha nabiyyu, ewe mtume wa Allah, hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, anakutosha Allah peke yake. Allah anakutosha kwa shida ulizokuwa nazo, kwa dhiki ulizokuwa nazo, kwa matatizo uliyokuwa nayo, anakutosha Allah tabaraka wa taala. Waman ittaba'aka minal mu'minin, na wale wachache watakaokufuata katika waumini. Kwa hiyo watu wasinyongeke kwa kujiona na udogo waliokuwa nao, anawatosha Allah tabaraka wa taala. Kwani mmesahau wangapi katika waliokuwa wachache wamewashinda waliokuwa wengi? Na siku zote haki haipimwi kwa wingi. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anasema wa qalilun min ibadi yashkur, wachache katika waja ndio wanaomshukuru Allah. Mafhumu al-mukhalafa, wengi katika watu hawamshukuru Allah. Kwa hiyo haki haipimwi kwa wingi, haki inapimwa kwa namna ambavyo dalili imeelekeza katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo watu wanatakikana wawe na subra kama ambavyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na matunda ya subra yanaonekana leo. Kuna marakizi hapa, vijana wanaisoma dini ya Allah. Leo hapa kuna mambo mbalimbali ambayo yameendeshwa, mambo ya kheri, kuna durusu mbalimbali, watoto wanasoma, kina mama wanasoma, wababa wanasoma. Hii yote ni kwa sababu ya kheri alizozifanya ndugu yenu. Kwa ajili ya haya leo mnataka kumfanyia mabaya, mnataka kumfanyia madhara, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala. Na wala watu wasiogope kuingia katika ibada za sawasawa na kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya maneno ya watu. Leo mtu anasimama hajui analolisema, anawaambia watu mkiswali msikiti fulani ule wa chini kule tutakutengeni, hatuji kwenye misiba yenu, hatuji kwenye harusi yenu. Nani aliyekwambia usipokuja wewe katika msiba yule maiti hawezi kuzikwa? Au yule maiti kama atakuwa na kheri, usipokuja wewe zile kheri zake zinaondoka. Wewe nani mpaka utakapokuja katika msiba zile kheri ndio zimfuate? Wewe ni nani? Kinachoangaliwa ni amali alizozifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Uislamu usiogope kwamba watu watatutenga. Wakikutenga wanadamu, akakukumbatia Allah tabaraka wa taala, akutenge yule ambaye hajawahi kukupa pumzi, hakulishi, hakuvishi, hajakupa uhai, alafu akakukumbatia yule ambaye ndiye anayekupa riziki, ndiye anayekulisha, ndiye anayekupa afya, utakimbilia wapi? Kwa akili ya kawaida, zingatia Muislamu, mkimbilie Allah tabaraka wa taala. Mmesahau hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Abdullah ibn Abbas, anamwambia mhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Mhifadhi Allah daima utamkuta akikusaidia. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada taka kwa Allah tabaraka wa taala. Natambua lau watu wajikusanye wa dunia nzima watake kukudhuru wewe kwa kitu chochote, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile Alichokikadiria Allah tabaraka wa taala. Wewe unaogopa nini Muislamu? Kwa nini usifuate dini ya sawasawa? Kwa nini usifuate mafundisho sawasawa? Na atakaye kulinda ni Allah, atakaye kuhifadhi ni Allah. Au hauna imani katika nafsi yako na Allah tabaraka wa taala? Au haumwamini Allah tabaraka wa taala aliyesema hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, anakutosha Allah na wale watakaokufuata katika waumini. Enyi Waislamu waja wa Allah, hii ndiyo hali waliokuwa nayo Waislamu. Hii ndiyo hali iliyokuwepo katika mji huu wa Kipalapala. Watu mbadilike, ingieni katika madaris. Leo kuna madaris ya kina mama, kina mama hawaonekani. Kuna madaris ya wanamume, wanamume hawaonekani. Mnataka Allah akuleteeni kheri wapi? Akuleteeni katika majumba yenu. Mnashinda kutoa miguu yenu na kuja kuisoma dini ya Allah. Mna nini enyi Waislamu waja wa Allah? Fa aina tadhhabun, mnaelekea wapi enyi Waislamu? Mtakwenda kumwambia nini Allah tabaraka wa taala siku ambayo anakusimamisha siku ya Kiyama na akakuuliza kwa sababu kwa jambo fulani na jambo fulani, kwa nini ulikuwa ulifanya kwa usahihi? Uje mwambie Allah, nilikuwa sijui. Hali ya kuwa ilmu imekuja katika mji wako, hutaki kujifundisha na hutaki kusoma. Muogopeni Allah tabaraka wa taala. Hakikisheni mnayemwogopa ni Allah, msiogope watu. Hawa watu hawatakusaidieni chochote mbele ya Allah. Alaikum bitaqwa Allah, ni juu yenu kumwogopa Allah peke yake. Allah atakusaidieni, atakuokoeni. Ni juu yenu kumwogopa Allah na msiogope watu. Hawa watu hawatakusaidieni kitu chochote. Nani anaweza kuwaridhisha watu wa dunia nzima? Nani? Nani anaweza kuwaridhisha watu ambao akili zao wametofautiana, ufahamu umetofautiana, mapenzi yao wametofautiana, fikra zimetofautiana? Nani anaweza kuwaridhisha watu wa design hii? Nani? Unaweza kukaa na kuwaridhisha watu wa dunia nzima? Tafuta kumridhisha Allah tabaraka wa taala, na usitafute kuwaridhisha watu. Watu hawatakusaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Al-yawmu yawmul Eid, leo ni siku ya Eid, watu wafurahi, wanywe vinywaji vyao, wale chakula chao, waalikane wao kwa wao, lakini wafanye takbira kwa wingi, wamkabiri Allah tabaraka wa taala, lakini pia wachunge mambo ya munkarat na mambo ya haramu mbalimbali. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atusaidie na atujalie tuweze kuifuata dini ya haki. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.
Naam. جَزى اللهُ خَيْراً Abu Shayma, Allah yuhifadhihi. Mimi nina jambo moja tu au mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba mwaka huu hatuna Mungu wengi, kwa hiyo tuna Mungu mmoja tu. Hivyo katika ugawaji.